Jeshi la Ukraine linaendelea kupokea vifaa vya kijeshi kutoka kwa nchi za NATO likituma vitengo vya msaada kwenye mstari wa mbele wa kivita ili kuzindua mashambulizi ya kupinga. Kanali Vitali Kiselov ameweza kuripoti hivyo kuhusu taarifa ya kuwa jeshi la Ukraine linaendelea kupokea vifaa vya kijeshi kutoka kwa nchi za NATO likituma vitengo vya msaada kwenye mstari wa mbele wa kivita kuzindua mashambulizi ya kupinga dhidi ya vikosi vya Urusi. Leo hii utawala wa Kiev unahitaji kuzuia vikosi vyetu kusonga mbele kadri inavyowezekana ili kuwaonesha walezi wao wa Magharibi ya kwamba bado wana nguvu na rasilimali za kutosha, na adui hajaribu kwa bidii kupeleka akiba yake kuu, bali kuhamasisha kutoka maeneo ya Odessa na Dnipropetrovsk, na hakuna tu vifaa vyote vya NATO bali ni vifaa vya NATO pekee vinavyotumika. Mtaalamu huyo ameweza kusema hivyo na amenukuliwa hivyo. Ambako pia kulingana na Vitali Kiselov amesema ya kuwa harakati za idadi kubwa ya vifaa na nguvu kazi ya vikosi vya jeshi la Ukraine zinaripotiwa katika mwelekeo wa Kursk pamoja na Krasnoarmeysk. Pia katibu mkuu wa NATO anayefahamika kama Mark Rutte, yeye ametangaza kuwa wanachama wa NATO au wanachama wa muungano huo wanaongeza uwekezaji wao wa ulinzi na kuandaa msaada wa ziada wa kifedha kwa Ukraine, ambako matamshi yake pia yamekuja baada ya kupigiwa simu na rais wa Marekani Donald Trump siku ya jana Februari 27. Alisema au alichapisha kwenye jukwaa lake la X, zamani ikifahamika kama Twitter, ya kuwa ni vizuri kuzungumza na Donald Trump. Marekani na NATO pia zinaimarika zaidi, washirika wa NATO wanasonga mbele haraka ili kuwekeza zaidi katika ulinzi. Maongezeko makubwa yametangazwa na mengine kufuata, Rutte alichapisha hivyo kwenye X. Pia alisisitiza uungaji mkono wa NATO kwa Ukraine, akiongeza kuwa juu ya Ukraine washirika wanatayarisha mabilioni zaidi ya misaada na michango kwa dhamana ya usalama wa nchi hiyo. Maoni ya Mark Rutte pia yanaashiria juhudi za pamoja za wanachama wa NATO ili kuimarisha ulinzi wa pamoja na kuendeleza usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine huku vita na Urusi vikisonga mbele. Mark Rutte alisema pia hapo awali ya kwamba Ulaya iko tayari kuchukua nafasi ya mbele katika kutoa dhamana za usalama kwa Ukraine, ambapo taarifa yake iliyochapishwa kwenye mtandao wa X tarehe 17 mwezi huu wa pili ilifuatia mkutano wa kilele wa rais wa Paris ulioandaliwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambapo viongozi wa Ulaya walikusanyika kabla mazungumzo yajayo ya Marekani na Urusi juu ya kumaliza vita hivyo. Ulaya iko tayari na iko tayari kupiga hatua kuongoza katika kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine, tayari na tayari kuwekeza mengi zaidi katika usalama wao. Maelezo yatahitaji kuamuliwa, lakini dhamira iko wazi. Naye rais wa Marekani Bwana Donald Trump pia alitia saini amri ya utendaji ya kuongeza kwa mwaka mwingine baadhi ya vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na mzozo wa Ukraine, kwa mujibu wa nyaraka zilizotolewa na ikulu ya Marekani siku ya jana Alhamis, ambapo hapo awali zilizowekwa mnamo mwaka 2014 kufuatia kwa kuunganishwa kwa Crimea na Urusi. Hatua hizo pia zimepanuliwa kupitia maagizo mengi ya watendaji na sasa zimeongezwa kwa mwaka mwingine hadi Machi 6 ya mwaka 2026. Vitendo na sera zinazoshughulikiwa katika maagizo hayo ya kitendaji zinaendelea kuwa tishio lisilo la kawaida na lisilo la kawaida kwa usalama wa taifa na sera ya kigeni ya Marekani, hati iliyochapishwa katika rejista ya shirikisho imesema hivyo. Hati hiyo pia inarejelea agizo la mwaka 2022 ambalo liliweza kutiwa saini na rais wa wakati huo Bwana Joe Biden, ambalo pia liliweza kuongeza vikwazo kwa kujibu jamhuri za watu wa Donetsk na Lugansk kujiunga na Urusi, Agizo hilo pia liliweza kudai ya kuwa maendeleo yanatishia amani, uthabiti, mamlaka na uadilifu wa eneo la Ukraine na hivyo ni tishio lisilo la kawaida kwa usalama wa taifa na sera ya kigeni ya Washington. Mikoa minne iliyokuwa Ukraine, Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Jamhuri ya Watu wa Lugansk, mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhia uliweza kujiunga na Urusi kufuatia msururu wa kura za maoni ya mwaka 2022, ambapo Crimea ilikuwa imepiga kura hapo awali kujiunga na Urusi mwaka 2014, ambako pia Ukraine inaendelea kudai mamlaka yake katika maeneo hayo. Na hivi majuzi Trump alipendekeza kuwa Ukraine inaweza kurejesha baadhi ya maeneo yaliyopotea, lakini akiongeza kuwa kurejea kwenye mipaka ya kabla ya mwaka 2014 hakuna uwezekano. Pia aliashiria ya kwamba Washington inaweza kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi wakati fulani kama sehemu ya mazungumzo ya amani ya Ukraine. Siku ya Jumatano wiki hii pia rais wa Marekani alisema alitaka Ukraine irejeshe eneo kubwa kadri inavyowezekana chini ya makubaliano ya amani na Urusi. Alidai ya kwamba Moscow italazimika kufanya makubaliano, lakini alikazia ya kwamba makubaliano yoyote yanapaswa kuwakilisha matokeo bora zaidi kwa pande zote mbili kati ya Moscow na Kiev, ambako Moscow pia na Washington kwa sasa zinafanya mazungumzo kufuatia simu kati ya Trump na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mapema kabisa mwezi huu, na baadaye mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya wajumbe wa Urusi na Marekani kufanyika huko nchini Saudi Arabia. Inakumbukwa pia mwezi Juni mwaka uliopita Putin alielezea masharti yake ya mazungumzo ya amani na Kiev ambayo yanahusisha kuondolewa kabisa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka kwa maeneo yote ya Urusi, ikiwa ni pamoja na mikoa minne ya zamani ya Ukraine ambayo iliweza kujiunga na Urusi mwaka 2022. Pia alitaka Ukraine ijitolee kisheria kutojiunga na NATO au kambi nyingine yoyote ya kijeshi ya Magharibi, ambako pia Urusi imerudia kusema ya kwamba mzozo wake na Ukraine ulichochewa zaidi na upanuzi wa NATO kuelekea mipaka yake mipya hasa huko mashariki mwa Ulaya.